Akizungumza mbele ya kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, Emmanuel Mwagala anasema serikali imechukua hatua ya kutaka kufunga shule hiyo kutokana na kukosa choo. Amesema nia ya serikali ni kuona wanafunzi hao wakipata elimu katika eneo salama, tofauti na ilivyo sasa kuwa inatishia usalama wa wanafunzi hao.
Kwenye shule ya Chakanao, ile shule haina choo na mlishaandikiwa ile shule ifungwe, na pale kuna mnara ambao unaingiza hela, na mkurugenzi alishatuma watu pale kuona ule mgogoro uliopo kati ya kamati ya shule, kuna shida, na uongozi wa kijiji kuna shida pale. Tunaomba zile shida zikamilike ili watoto kile choo chao kikamilika mapema waanze kukitumia.
Kutokana na kauli hiyo, diwani wa kata ya Kiperesa Habibu Kiberenge ameiomba serikali kutofunga shule hiyo, huku akiomba serikali kuwaajiri watendaji wa kata na vijiji katika kata hiyo.
Kile choo kimeanza kuchimbwa. Kwa hiyo suala la choo lile linaendelea kuchimbwa na siku za usoni hapa karibuni litakuwa kimekamilika choo kile.
Ya mkurugenzi wilaya ione umuhimu wa kuleta watendaji ili maofisa ugani waweze waongeze tija kwenye shughuli za ugani.
Akitolea ufafanuzi wa vijiji kutokuwa na watendaji wa kata na hata vijiji, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Lairumbe Molel hapa anafafanua.
Na kipindi mmesema mhamisheni mtendaji pale. Sasa leo mnasema mkurugenzi atuletee mtendaji. Sasa sijajua. Maana mlilalamika wenyewe mkurugenzi ahamishe. Mkurugenzi amehamisha, leo tena mnataka ni changamoto pia. Mimi nakumbuka hii ile mtendaji sasa hivi yuko Matui anakaimu na chapa kazi. Sasa ukilalamika tena mkurugenzi akuletee, sasa sijui itakuwaje.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto wamesoma taarifa za kata na kutaja changamoto pamoja na mafanikio mbalimbali katika kata zao.
Tangulia nikampakia guta, tukaweka mbuzi ya kawaida, tukamwaisha zahanati. Bahati nzuri mtoto alisalimika na mama pia alisalimika. Kwa hiyo tunaiomba sana halmashauri yetu iangalie hicho kituo kwa sababu ni mbali na pia hatuna mawasiliano.
Maji tunachimba inatokea vumbi, tunachimba inatokea tope, na lengo letu ni maji na pesa tumekosa, tumetoa.
Mtazamaji, madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto wamewasilisha taarifa zao huku wakitaja changamoto mbalimbali kama walivyoonyesha kwa hivi sasa. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Ahmad wa Mahaasin TV.